ODM! ODM! Mandugu zangu leo walihudhuria hapa, tunafurahi sana katika hii mkutano mlionao leo kumkaribisha Jabavu Simba Party Leader Oburu Oginga. Mnajua ya kwamba kuna mikutano yalifanywa ndio yakasababisha haya mikutano yaliyopo hapa leo. Ninachowaambia mandugu zangu, nataka muielewe kwa kina. Baba mimi nilikuwa naye katika dakika zake za mwisho mpaka baba alivyofariki. Nilipokuwa nikitembea na baba, tulikuwa tuna discuss mambo mengi, na miongoni mwao yalikuwa ni kuhusu chama. Na baba alikuwa very clear ya kuwa chama anataka kielekee wapi. Mimi niko na receipts za kuprove ya kwamba baba aliona watu wengine katika chama ni vipi, na niko nazo kwenye simu zangu hata sasa hivi. Hayo ni mambo hatutayaosha hapa mbele ya watu, lakini nachowaambia kwamba mandugu zangu, tuchunge sana kwa wale wanaojaribu kusambaratisha hii chama. Hii chama ilikuwa ni roho ya baba. Kama unampenda baba Raila Amolo Oginga Odinga, lazima unge make sure chama chake kifaulu. Baba alikuwa very clear kwenye mali alikuwa anataka chama hiki kielekee. Katika siku zingine nilikuwa tunaketi na yeye na nilikuwa najaribu kuelewa alivyokuwa akifikiria. Nilikuwa nikirusha maneno kidogo kisha nasikiza majibu. Kama vile Waswahili wanavyosema, gota gogo usikie mlio. Sasa nilikuwa namrushia kidogo, vipi unavyomuona kwa Kijaluo. Nilikuwa namuuliza baba yo tojatenda ineno jalango ni nade be wadhi tiyo kode? Kae to baba anasema aparo ni en kare wadhi tiyo kode. En mana ni waket party mokoro mobed mojing mondo kopo ni kata wadhi loso kode oyud ka party nigi teko mondo wadhi wakaw kombe mang'eny. Mandugu zanguni wote nichowaambia, sisi watu wa ODM tuko katika 10 bila break. Mambo ni two term. Mambo ni two term. 10 bila break. Mungu awabariki wote. Inshallah tunamwombea mzee aende akadiscuss na negotiate na Daktari Oburu kuhusu daktari aende kunegotiate na president atupatie position mzuri, lakini hatuna budi, sisi tuko katika broad base na tuko na PresidentRuto. Two term, 10 bila break.
Haya, DJ niwekee mziki, tukaribishe minority leader aje azungumze.